Kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa,
Usiogope, mimi ni mwema kwako. Najua changamoto unazozipitia. Pole sana. Najua kwa sasa upo gizani. Nuru ikifika utajua kila kitu.
ni vitimbwi kijijini kwetu,
Ila leo siku mbaya kwangu sana. Asubuhi nimeenda kwa shangazi. Shangazi kanitimua akasema nifahamu. Huyu naye sijawahi kumuona hata siku moja katika kijiji chetu hiki. Makuzi yangu yote sijawahi kumuona. Alafu leo anasema nafahamu ninayopitia. Hii ni nani? Hii siku leo mbaya kwangu, sijui nifanyeje. Basi. Acha niende nyumbani tu.
ni vitimbwi kijijini kwetu. Kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa.
Mama. Mama.
Kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa.
Mama atakuwa kaenda wapi? Au bado hajarudi shamba?
Timbwi kijijini kwetu, kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini.
Tunda vipi?
Safi tu.
Kwema.
Mzima.
Mbona kama uko sawa?
Amna, nimetoka tu kisimani kuchota maji na fika hapo naona simuoni.
Ulienda kuchota maji kule kwa dada?
Ndiyo.
Yupo.
Ndiyo yupo.
Ila Tunda, mimi nakuona kabisa uko sawa. Ila cha kukushauri, usiwaze sana mapenzi, waza maisha yako.
Wewe umejuaje kama nawaza sana mapenzi?
Ah, hamna, mimi nimejikuta tu. Haya, mimi naondoka.
Aya, sawa.
Rafiki msaliti ameharibu ndoto zangu, nilimuamini nikampa siri zangu, kumbe sehemu ya maisha yangu naye kawekeza mambo yangu.
Sasa huyu amejuaje kama mimi nawaza sana mapenzi? Maana kipindi tunaongea yeye hakuwepo. Sijui atakuwa hata kamwambia nani.
Usaliti kijijini kwetu, ukiwa ni mgeni na kupasutulie, ukijifanya ni mjanja umeyatimba.
Ila basi ngoja niachane naye.
Kijijini kwetu usaliti nao umeshamiri. Kijijini kwetu baba kamuacha mwana kisamali.
Mbona hema sana?
Amna.
Sio kawaida yako, sijakuzoea kabisa. Niambie tu, kuna nini?
Kuna kitu tu nilikuwa na kiwai huko kwa jirani. Ah, safi tu. Naona naelekea shamba.
Nenda shamba mara moja. Niambie.
Sasa Robi, afadhali tumeonana. Sijajua sijui nitakuchelewesha. Kuna kitu kinanisumbua, nilikuwa nahitaji nikuelezee.
Kitu gani hicho? Zungumza tu.
Robi, unafahamu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana hapa kijijini. Na ndani ya urafiki wetu, Robi, sijawahi kukuona ukijihusisha na masuala ya wanawake wala kuwa na mpenzi yoyote yule. Na mimi nadhani unanifahamu vizuri sana Robi.
Ndio.
Sina mambo mengi. Robi, kwa kweli Mimi nimevumilia, nimeshindwa Robi. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Eh? Nini?
Nahitaji uwe mpenzi wangu Robi.
Hiko ulichobeba ni nini?
Wewe unaona nimebeba nini? Si jembe hili?
Una uhakika kama kweli umebeba jembe?
Acha kufuatilia masuala asiye kuhusu. Ni jembe hili.
Sio kweli. Hilo ndio jembe ulilobeba.
Nikwambie kitu? Sio haliwezekani kabisa.
Robi, hapana. Usinifanyie hivyo Robi.
Yaani mimi na wewe ni marafiki, narudia tena, tutabaki kuwa marafiki tu.
Nakupenda.
Si unanielewa? Haliwezekani kabisa. Kwa sababu gani? Mimi na wewe ni marafiki kama ulivyosema. Tangu hapo awali unafahamu kabisa fika. Leo hii unaingiza masuala ya mahusiano, mapenzi. Yaani ndio tutaharibu kabisa. Urafiki wetu utakufa kabisa kwa sababu tukishaanza mahusiano ya kimapenzi tutagombana. Tukigombana tutapishana viswahili. Mwisho wa siku urafiki unaisha kabisa. Mimi sihitaji hicho kitu.
Sawa Robi. Ila hata wahenga walisema wagombanao ndio wapatanao. Robi, unajua hisia za mapenzi. Robi, mimi nakupenda. Na ndani ya mapenzi yetu pamoja na rafiki yetu tutaendelea kudumu. Na sitoruhusu nikukosee Robi mpaka kiasi cha kuachana. Nakupenda.
Nitakutafuta, nitakupa majibu. Niache nilifikirie kwenye akili yangu kwa sababu umeshanipa challenge. Si tunaelewana? Ila sijui kama itawezekana kwa kweli.
Sawa, naomba usiniangushe Robi.
Rafiki msaliti ameharibu ndoto zangu.
Robi, Robi, nakupenda.
Kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa, ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa. Rafiki msaliti ameharibu ndoto zangu. Nilimuamini nikampa siri zangu, kumbe sehemu ya maisha yangu naye kawekeza mambo ya usaliti.
Nimechoka mwanangu. Yale maji uliyaleta wewe. Mimi sinaongea na wewe. Unisikii?
Umerudi. Karibu.
Maji yapo huko ndani kwanza, maana nilivyochoka nataka nijimwagie kwanza mara moja.
Ndio nishachota hapo ndani.
Yapo. Wewe Tunda, mpaka saa hizi haujapika, ulikuwa unafanya nini?
Be? Hamna mama, ndo nilikuwa najiandaa nipike.
Saa hizi saa ngapi saa hizi? Ha? Muda wote ule mpaka saa tangu asubuhi mpaka saa ulikuwa unafanya nini?
Hamna, nilikuwa tu nimekaa hapa ila ndo nilikuwa najiandaa nipike.
We mtoto we. Nilishakukataza mambo yako ya kijinga.
Ujinga gani mama huo?
Alafu bado narudia hayo hayo. Unakaa muda wote mpaka huko hapo unawaza mambo ujinga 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 ujinga. Eh? We mtoto wewe. Unakuelekea huko ni kubaya. Unanielewa?
Sawa.
Aya, inuka sasa hivi upike hapo. Tena njaa inaniuma kweli kweli, nataka nishibe ni saizi.
Sawa.
Pumbavu mkubwa.
Kijijini kwetu ni balaa, Ukijichanganya utayatimba. Kijijini kwetu ni balaa, ni balaa. Kijijini kwetu ni balaa.